Kama kitu ingine, tutaanza kupigana. Sasa we are just appealing na tunataka kusema hatutaki vita na tutaki huko na tunataka direction. Sisi tunajua Uhuru Kenyatta ndiye anatuongoza. Asante.
Unamaanisha nini ukisema hamtaki vita? Je, kwa sababu
Kuna already wazee walikuwa Murang'a Friday last week na tukaona kwa TV na wengi wao wako hapa, na kuna ile resolution walifanya na wakasema tunataka mambo yaendelee namna hii. Vile walisema wakasema pahali kuna watu wanaendaga maombi, pahali kama Mukuru wa Nyagathaga, hiyo sio pahali ya kwenda unaenda kufanya ceremony yoyote huko. Sasa tukasikia Saturday mzee mmoja yule alileta spika wetu. Spika wetu nampenda sana na ni mtu mzuri, lakini kuna mzee alikuwa kwa mazishi on Friday na akaenda akasema hata huko wale wazee walikuwa huko ni shura, ni inaongea kwa maji, na bado atakuja kwa shrine ya Mount Kenya na iko Nyeri. Sasa sisi watu wa Nyeri tukakuwa concern. Sasa ikikuja tena wakuja wafanye ceremony nyingine na hawajaoja ruhusa, sisi ni vita wanaleta. Sasa tunataka hiyo maneno ikome, and we want to warn them, we don't want the hurabaru. Na wazee wako hapa wataongea, watasema.
Na sasa tuambie na msimamo wenu kuhusu kuapishwa kwa Muturi kama msemaji wa Mount Kenya, hii mmesimamia wapi?
Hakuna kuapishwa, sababu kuapishwa ni mtu kama appointed ama voted, lakini ile ceremony ilifanywa huko ilifanywa pahali pasipo ruhusiwa kufanyiwa. Mzee Kenyatta hajaingia huko, Mzee Kibaki hajaingia huko, Uhuru ni president hajaingia huko. Sasa huyo mwingine mkubwa kuliko wao akuja ingie shrine ni nani? Sasa tunasema ukitaka kutawazwa kama mzee wa Kikuyu kuna ile njia inatumika. Watu wengi wao wanaenda kwa uwanja. Ihura Stadium, Uhuru alienda huko akapatiwa hiyo muthigi wa Kikuyu awe Gema leader, sio Mukuru wa Nyagathanga, sio shrine ya Mount Kenya. So we want to warn them, tuende ile mambo inatakikana na kulingana na desturi na utamaduni wetu, mambo hiyo ikitendeka sana, janga inakuja kwa community. That is what we want for that.
Halafu
Away from the venue, have we accepted Muturi as the region?
I think I will repeat it again, there was no ceremony of kumtawaza. Muturi ni mtu wetu. Muturi akuje apate, akuje kwa wazee, aonyeshwe njia, aambiwe kama unataka kuwa mzee, sababu tuna kiongozi moja yule alipatiwa Muthigi na ni moja tu, Uhuru Kenyatta. Hiyo Muthigi hajarudisha, wazee hawajamuitisha. Sasa kwa Kikikuyu hatukuagi na viongozi wawili, ni mmoja tu, lakini kuwa elder hiyo anakuja na ile je nafaa na anapata hiyo, mtaelezewa na wazee na wako hapa.
hebu nikuulize kwa maoni yako sasa, kwa nini hawa wanataka kutawaza nini? Wanataka kuja kule mlima na walitawaza nini? Kwa nini, why are they insisting on that?
Hiyo ndio sasa concern ile tuko nayo na tunataka kujua kwa nini, sababu pahali patakatifu, pahali kunaambiwa ni unaambiwa hii pahali ni patakatifu ndio unaenda. Hiyo ajenda sasa hatujui ni nini na tungetaka tujibiwe.
Mzee.
Haya. Mwisho nataka kuuliza kama hiyo vita kati ya Muturi na Mwangi wa Iria unaiona aje?
Hiyo sio vita mzuri, sababu hata wakati wazee walikuwa huko walisema Muturi kwanza Kungu sio Muturi, apologize kwa wazee kwa vile alifanya makosa kufanyisha hao wazee kazi baya na waka mislead Muturi. Kungu hajafanya hivyo. So.
And so there are a section of elders in a central region saying that they still are not recognizing the installation of Speaker of National Assembly Justin Muturi as the spokesperson of Mount Kenya region. They're saying that the process was not done according to traditional beliefs of the elders, and they are saying that the Speaker of the National Assembly should actually come out and apologize because the process was not followed. And definitely it is a developing story. My colleague Daniel Kariuki will be giving us more details later on concerning the final stand of the elders in Nyeri County. But then President Uhuru Kenyatta has told Ethiopians that the entry of